Sio mchezaji wa dola 300,000, 400,000, sio 500,000, sio hivyo.
Ahmed Ali alishauri ya kwamba Mzize inabidi auzwe kwa maslahi ya taifa, eh?
Hata dola 900,000.
Kwa maslahi ya taifa Mzize inabidi auzwe.
Yule sio maslahi ya taifa sasa. Wewe ukimsikia Kispika anaongea sio maslahi ya taifa. Kispika akisema ni maslahi ya Makolo, kwa sababu Mzize anawaadhibu Makolo kila mechi. Tangu mechi ya goli 5 akiingia sababu kasababisha Simba kala 5. Chanzo cha Simba kula 5 ni Clement Mzize kuingia sabu kwa dakika zile, akawapelekea moto mabeki wao, kasababisha goli 3 za haraka. Simba kala chuma 5. Tumetoka hapo tumeenda mechi ya goli 2, Mzize kachangia goli 2. Tumetoka mechi ya goli 2, Simba kaja kufa goli 1. Mzize chosha sana mabeki wa Simba. Juzi hapa dabi ya Kariakoo ya mwisho iliyoamua ubingwa, Clement Mzize apigwa kofi pasi na Pacome Zouzoua. Ana control kama Ulaya na kanyaga mali inaingia kambani. Ukimsikia sasa Kispika anaongea kwa maslahi mapana ya Simba, Mzize akiondoka Yanga wao wanapumua. Wanaamini ya kwamba kwenye striking force ya Yanga Mzize ana asilimia zaidi ya 60 ama 70 kuchangia Yanga kupata matokeo. Kwa hiyo ukimwona Kispika na shabiki yoyote wa Simba anaongea Mzize aondoke, yeye anaongea kwa maslahi ya Simba kwamba Mzize akiondoka Yanga kuna baadhi ya dozi zitapungua, kuna dozi itapungua na haiwezi kupungua, niwaambie aslani abadani. Watu wafike bei tu. Kwa mfano Mzize tukiuza dola milioni 2, dola milioni 2, na ukumbuke hiyo sio thamani yake. Hiyo ni kuonea huruma tu tukafanya biashara ya mpira. Lakini mimi ninavyojua
Dola milioni 2 kuonea huruma.
kwangu mimi Mzize ana thamani ya dola milioni 20, dola milioni 20 za Kimarekani. Za Kimarekani. Kwangu mimi, na ningekuwa mimi ndo mtia saini mchezaji auzwe, Mzize bila dola milioni 20 mchukue miaka 21. Anakuofa vitu vyote. Huyo si Mbappe.